Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jijini Dar es Salaam. Nimewaalika kuja hapa kwenye ofisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu moja kubwa, kwamba leo Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imeketi jijini Dar es Salaam chini ya wenyekiti wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikao cha Kamati Kuu ni kikao cha kawaida kwenye kalenda yetu ya vikao vya Chama cha Mapinduzi kuanzia taifa mpaka kwenye ngazi ya matawi. Agenda kadhaa zimezungumzwa na nitapenda kuwashirikisha kuhusu agenda zilizozungumzwa na Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa siku ya leo. Agenda ya kwanza ilitoka katika idara yetu ya organization, na hii inahusu mapendekezo ya uteuzi wa wagombea wa nafasi ambayo iko wazi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma mjini. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imewateua wafuatao kushiriki sasa katika mchakato wa uchaguzi ndani ya chama, ambao ni ndugu David Msiwa Malole, ndugu Vanessa Frank Marika na ndugu Johnny Risasi Salingo. Wana CCM hawa wameteuliwa na Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa kwa ajili ya kwenda kushiriki sasa zoezi la uchaguzi kwa tarehe ambayo wana CCM wa Dodoma mjini wataarifiwa. Naendelea kusisitiza uteuzi huu na mchakato wa uchaguzi utafanyika kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, kanuni ya uchaguzi, kanuni ya uongozi na maadili na desturi zetu njema katika Chama cha Mapinduzi. Agenda ya pili ambayo nitapenda umma wa Tanzania waifahamu ni taarifa ya serikali kwa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa kuhusu athari ambazo zimeletwa na mvua ambazo zimekuwa zikiendelea kunyesha za vuli katika mwaka huu wa 2020, lakini pia ugonjwa ambao kuanzia kule Uchina na maeneo mbalimbali ya duniani umeendelea kuwa tishio, ugonjwa huu wa corona, lakini pia tishio ambalo limekuwepo katika nchi jirani la nzige, na hasa katika pembe ya Afrika na baadhi ya nchi za Afrika Mashariki. Kamati Kuu imeielekeza serikali kuendelea kuweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha, moja, maeneo ambayo yamepata athari ya mvua za vuli kwa maana ya mafuriko au miundombinu ya barabara, majengo ambayo yameathirika, Kamati Kuu imeelekeza serikali ichukue jitihada za dhati kuhakikisha ya kwamba hali inarudishwa katika hali yake ya kawaida kwa kushirikiana na wananchi katika maeneo hayo. Mbili, kuhusu tishio la ugonjwa wa korona, serikali imeagizwa na Kamati Kuu kwamba iendelee kuweka udhibiti mkubwa katika mipaka yote na maeneo mipakani ya nchi yetu ya Tanzania, na kuhakikisha ya kwamba watu wote wanaoingia katika nchi yetu, utaratibu mzuri unawekwa kuhakikisha ya kwamba nchi yetu na Watanzania wanaendelea kuwa salama, huku tukiendelea kuwa pamoja na nchi mbalimbali na marafiki ambao tishio hili liko nao wakati huu. Kuhusu tishio la nzige, Kamati Kuu imeelekeza serikali kuendelea kuwa makini, kujiandaa, kuweka umadhubuti mkubwa kwenye kukabiliana na jambo hili, kuwa na hatua muhimu za kujiweka tayari katika maeneo yote ambayo tunapakana na nchi ambazo inaonekana jambo hili limeonekana ni tatizo. Wizara zinazohusika zimeelekezwa na taasisi za serikali kuchukua hatua na kuwa na hali ya utayari ili kuhakikisha ya kwamba eneo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake, mazao yaendelea kuwa salama. Agenda ya tatu inahusu hali ya kisiasa nchini, na hapa Kamati Kuu imetafakari, imejadili na imeendelea kuwapongeza wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri ambao wanaendelea kuifanya kote nchini Tanzania, wanachama wenyewe na viongozi wao wa ngazi zote kuanzia mashina, matawi, kata, majimbo kule Zanzibar, wilaya, mikoa na taifa, kwa kuendelea kuhuisha, kuimarisha na kuendeleza ujenzi endelevu wa chama chetu cha Mapinduzi. Lakini kwa umahususi, Kamati Kuu imeendelea kusisitiza nafasi ya Chama cha Mapinduzi kwenye kuisimamia serikali katika utolewaji wa maendeleo katika maeneo yote kote nchini Tanzania. Chama kupitia Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeendelea kupongeza kazi nzuri inaendelea kufanywa na serikali ya kuwaletea Watanzania maendeleo kwa haraka zaidi. Pongezi hizi zinakwenda sambamba na ongezeko kubwa la wanachama wapya wanaojiunga na Chama cha Mapinduzi, lakini pia ongezeko kubwa la wanachama na viongozi wa vyama vingine hasa vya upinzani ambao wameendelea kuomba kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wakiendelea kutambua kazi nzuri ambayo inafanyika na serikali hii ya awamu ya tano ya Chama cha Mapinduzi chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Katika kikao chake siku ya leo, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imepokea ombi la viongozi ambao wameomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi hivi karibuni, ambao waliomba kufika na kuendelea kuhakikisha dhamira yao ya kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi na utiifu na uaminifu kama ambavyo kiapo cha wanachama wa Chama cha Mapinduzi kinasema kwa wale ambao wamejiunga. Mwisho, katika eneo hilo, ningependa tu ifahamike ya kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kikongwe, ni chama kikubwa Afrika. Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa namba moja, na uimara wake umeanzia tangu kilipoasisiwa chama hiki na waasisi wake Mzee Julius Kambarage Nyerere na Mzee Karume. Na napenda ifahamike ya kwamba waasisi wa chama hiki ambao wameshatangulia mbele ya haki, lakini chama hiki wamekiacha kikiwa na misingi imara na madhubuti ya uadilifu na maadili, lakini pia na utumishi mwema kwa umma wa Watanzania. Misingi hii ikiwemo itikadi yake imeendelea kukifanya chama hiki imara na madhubuti na kuendelea kutoa utumishi mwema kwa umma wa Tanzania, lakini kutoa uongozi kwa serikali zake zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kamati Kuu inaendelea kuwahakikishia wana CCM na Watanzania wote, chama hiki kitaendelea kusimamia misingi ambayo kinaiamini, binadamu wote ni sawa, kuthamini na kuheshimu utu wa binadamu, kuhakikisha ya kwamba tunaendelea kuwa imara na madhubuti kwa maana ya kujitegemea, lakini kuhakikisha ya kwamba wakati wote maendeleo tunayoyatoa kote nchini Tanzania yanajengwa katika msingi wa maendeleo hayana chama. Maendeleo yanayotolewa yatawapatia faida na manufaa wa Tanzania wote Pasina kuangalia utofauti wao wa kiitikadi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.